Master Konki Master Chande, mpaka sasa hivi unazungumziaje tarehe 27 mwezi wa 11 katika pambano la vijana wako?
Ndio. Tarehe 27 kijana wangu Peter Julias dhidi ya mpinzani wake Jay jay Ngotiko. Pambano utakuwa uzuri. Japokuwa JJ ni mzoefu, bondia siku nyingi, kijana wangu ni chipukizi, na katika mechi zake alizocheza mechi 4 hajapoteza hata moja.
Ndio.
Tarajia na hii nao asipoteze, kijana wangu ashinde. Ila mshauri Jay jay Ngotiko ajipange vizuri. Na
Kwa hiyo ni kwamba unatuzungumzia kwamba JJ Ngotiko hata afanye mazoezi, aende kukuroga, kupiga ndumba kwa nga kienyeji, kwa hiyo siku hiyo atakufa.
hapa ataanguka. Raundi yake ya kwanza, ya pili, akifika ya pili ashukuru.
Ndio.
Lakini kijana alivyompanga vizuri, raundi ya pili akifika ashukuru.
Ndio.
Atakaa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwamba nazungumziaje kuhusiana wa viongozi labda wa serikali, watu wenye kidogo wenye uwezo wa juu na wa chini kuweza kupromote jimu yako kwa swala la vifaa, unazungumziaje swala hili mpaka sasa hivi?
Ni kweli mimi ningeshukuru sana kama viongozi wakitunga mkono, matajiri, viongozi wa serikalini, kwa sababu kama hapa changamoto zilizokuwa nazo mimi ni za vifaa.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi kama vile ndio baba na mimi ndio mama.
Ndio.
Vifaa ni mimi mwenyewe, kila kitu ni mwenyewe.
Ndio.
Hawa vijana ni kuweka sawa tu, waachane na biashara za kukaa maskani, wakakutana na vitu vya anasa anasa, yani wasimame vizuri ili waonyeshe.
Ndio.
Yani tuseme ngumi taifa la kesho linategemewa hivi.
Ndio.
Sasa taifa likiwa zofu liali tena watakuwa hamna tena.
Sasa.
Lakini jinsi wanavyoshirikisha masuala ngumi, wanakimbia vitu vingi maskani.
Ndio.
Anasa anasa, maulevi, manini, wanaachana nao wanafanya mazoezi.
Na swala mzuri master ulilozungumzia hapa kwamba waweze kwamba kupromote timu yako, lakini swala ambalo linakuja kubwa pia kwamba watu wanakatishana tamaa pale ambapo watu wanataka staili kufika, lakini kwamba wale mapromote kwamba mtu ana sijui ni kudharau, sijui ni ubinafsi wa nafsi, sijui ni kitu gani ambacho mtu anaona pale wewe wale wasifike. Ushanielewa vizuri kwamba wanakatishana nini vipaji vya vijana visikue.
Sawa sawa.
Sio kwamba mtu anapokuona pale kidogo kwamba yeye kuongeza nguvu uweze kufika unapostahili kufika, lakini kwamba changamoto kubwa ndani ya serikali yetu, labda tuzungumzie na upande kidogo wenye uwezo wa kifedha, kwamba ni ngumu sana kutoa support. Ile inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuzidi tu vijana wako, ukiwa wewe ni master, ndo baba ndo mama, wazidi kuwapa nguvu, moyo na matumaini, waweze kukaza mazoezi ya kutosha, wale vizuri, au sio bwana, ili kwamba na ili swala kwamba itakuzidi kukua katika masuala ya media na inazidi kukua na watu wataweza wenye imani zao na moyo watajitokeza.
Ndio. Na mazoezi ya kutosha. Itazidi kukua. Ndio, kwa sababu hata hivyo kitu kingine tunachoomba sisi kwa ndugu zetu kama promoter Mazoa, promoter wetu Mazoa wa Tanga ni promoter mkubwa na tunamtegemea sana anavyoandaa ngumi zake, na vile vile tungeomba kama promoter wetu Mazoa apate support ya watu kwa hiyo, na kila baada ya miezi mitatu miwili ipo anapambana, yaani sifikie mpaka miaka miwili mitatu ndio kuna pambano.
Ndio. Ndio. Sasa.
Miezi miwili mitatu wanapanda watoto wengine wanacheza ulingoni, kwa vijana wataweza kuonekana na mataifa mbalimbali.
Ndio. Asante sana, asante sana kwa kusikiliza, na kwamba bado tutazidi kuendelea kuja kuwatembelea kwa kwenye swala la kuwezeshana katika upande wa media.
Sisi tunashukuru kwa kutembelea.